Okay, welcome to my YouTube channel. I'm a YouTuber, my name is Robinson. Karibu katika YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Robinson, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare and comments. Leo nakuja kukuambia kwamba everywhere, yani kila sehemu ni kuna mafanikio kutokana na imani yako ambayo unaamini kwamba unaweza ukapambana na ukapata. Lakini sasa leo tips ya YouTube nakuja kuzungumzia kwamba ni lugha gani unaweza ukatumia ili uweze ku learn of YouTube. Yani ni lugha gani unaweza ukaitumia kwa sisi YouTuber beginners ili uweze ku learn YouTube yako faster. Bwana, lugha ni yoyote. Unaweza ukatumia lugha yoyote despite of, yani kwa mfano kwa sababu Tanzania, kwa mfano kama unafanya video za simulizi, ni rahisi sana kuweza kusimulia katika Kiingereza au Kiswahili, hizo lugha mbili. Lakini kwa mtu anayefanya content za East Africa ni rahisi sana kutumia Kiswahili, wata view wengi sana. Kama unatumia content za Mambele ni rahisi sana kutumia Kiingereza. Sasa shida inakuja wapi? Kwamba nikitumia Kiingereza nitalipwa sana, au nikitumia lugha gani sitalipwa sana? Yaani malipo yako yanatokana na zile ads ambazo unaweka kwenye video zako, pia na viewers na RPM. Kuna kitu tunakiita RPM. Tutaenda huko mbele tutazidi kufundishana, sababu mimi nimeona kabisa ni kufundisha namna ya ku grow up YouTube na kuweza ku earn money. Umeona? Kwa lugha ya kuweza kutumia haraka ni lugha ya ile ambayo wewe una uwezo nayo complete. Yaani kama unajua mimi nina uwezo wa kuongea Kiingereza, tumia Kiingereza. Kama unajua una uwezo wa kuongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Utakavyotumia lugha ndo utakavyopata audience. Lakini ni nzuri zaidi kama unaweza tumia Kiingereza. Umeona? Kwa sababu wenzetu wazungu sio sawa na jamii za Kiafrika. Wazungu wana support sana. Wana support what you do. Yaani kuna lete, ngoja nikupe mfano mmoja kwa ile YouTube mtakuwa mnanielewa. Mimi naweza nikawa namiliki labda WhatsApp namba za watu, si ndio? Nikampa link kwamba namwambia kwamba nisaidie kushare, nisaidie kusubscribe, labda nisaidie kulike. Kwa WTZ huwa ni ngumu sana. Yaani wana ignore. Umeona? Ndio maana mimi kushare video no huwa sipendi, kwa sababu napenda mtu aje kusubscribe kwenye YouTube channel yangu akiwa anajua kwamba ni kitu gani amefuata kwenye YouTube channel yangu. Sipendi kushare video. Nikishare sana nitaweka status yangu kwa wale wenye namba zangu. Nitaweka status kwangu basi, na kupost basi, na kwenye kurasa zangu zingine za Facebook, labda Facebook napenda kushare kwenye kurasa yangu. Lakini ile kumkuta mtu ni box kwamba namtumia video sipendi, kwa sababu kwa wabongo kusapotiana huwa ni kazi sana. Don't, yani hatu appreciate talent ya mtu, hatu appreciate activity ya mtu. Lakini wazungu wanapenda ku appreciate. Ndio maana unaona YouTube za Wakenya sana wanatumia English. Wakenya wanatumia English. Kwa hiyo iko hivyo, kama unatumia Kiswahili tumia, kama unatumia Kiingereza tumia. Hakuna lugha maalum ya kutumia kwenye YouTube channel ili uweze kulipwa hela nyingi. Isipokuwa tumia lugha unayo ambayo una uwezo nayo. Umeona? Ambayo unaona kwamba hii lugha ambayo natumia itanifikisha somewhere else. Kwamba audience wangu watakuwa hivi, hata kama naumwa nitaweza kufanya video. Tumia lugha hiyo. Lakini napendekeza, kwa mfano kama unafanya video za simulizi, tumia Kiswahili. Kwa mfano tumia video za silent comedy, pale hakuna hata haja ya kuongea silent comedy. Lakini kama unatumia comedy zile za maneno, tumia Kiswahili kwa sababu sisi ni wabongo. Lakini kama unatumia video za kuonyesha maeneo, sehemu, watu, si nini nini, kwa mfano huko nchi za nje unaonyesha kwamba huku Zambia kuko hivi, huku Tanzania nani, huku Malawi kuko hivi, si nini nini, huku US kuko hivi, tumia Kiingereza na ni Kiswahili. Kwa mfano naweza nikawa niko huku Tanzania, labda mimi natoka Rwanda au natoka Burundi, si ndio?
Itanipasa niweze kutumia nini? Kwa mfano naonyesha kwamba Tanzania iko hivi, si nini nini, maisha ya Tanzania iko hivi. Inabidi nitumie lugha za kwao kuwaonyesha huku pakoje, si ndio? Kwa tumia lugha ambayo ni dhahiri kwamba utaweza kufanya kwa weledi mzuri. Keep on subscribing. Kwamba nashukuru. Subscribe, share and comment. Nimalizia kwa kusema kwamba sometimes hata vichaa wana haki ya kuongea pia, kuna muda wanakuwa sahihi, isipokuwa tu ni tafsiri yako mzee. Asante sana, nahisi umenielewa, lakini subscribe.